Niko hapa. Hale, sema roho ya dunia.
Roho ya dunia.
Sema tena roho ya dunia.
Roho ya dunia.
Sema tena roho ya dunia.
Roho ya dunia.
Sema roho ya dunia.
Roho ya dunia.
Naomba unisikilize kwa makini leo.
Amen.
Ukinisikiliza kwa makini, roho ya dunia inakwenda kukuachia.
Amen.
Roho ya dunia haiwafanyi watu kufanikiwa, ila inawafanya wengine kufanikiwa.
Yes.
Tulia, tutanielewa. Roho ya dunia haiwezi kuwafanya walokole kufanikiwa, lakini itawafanya walio wa dunia kufanikiwa. Kwa sababu kazi ya roho ya dunia, unanielewa ninachosema?
Amen.
Kazi ya roho ya dunia ni kuwavuta watu, ni kufanya kazi duniani. Kama nilivyokuambia, roho ndio itia uzima, mwili haufai kitu. Kwa hiyo kazi ya roho ya dunia ni kuzalisha. Spirit produce materials.
Yes.
Kwa hiyo kazi ya roho ni kuzalisha. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa hiyo roho ya dunia ikifanya kazi kwenye maisha ya watu, inazalisha mambo ya duniani.
Yes.
Ukimwona mwanadamu yote ameokoka, lakini bado ana mambo ya kidunia. Kumbuka dunia hii, roho ya dunia inakufundisha lugha ya dunia, inakufundisha hekima ya dunia, namna dunia kuenenda, tamaa za kidunia. Kwa hiyo roho hii kazi yake, unazoona tamaa za kidunia, lugha za kidunia na mawazo mengine walionayo watu. Sikiliza nikwambie, utajuaje huyu mtu roho ya dunia inafanya kazi kwake ama roho ya Bwana anafanya kazi kwake? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kila anachokifanya mtu kinatokana na roho.
Amen.
Aina ya roho iliyoko ndani ya mtu ndio matokeo ama ndio results ndio tutakayoyaona huko nje.
Amen.
Kwa hiyo tunayoona yana manifesti kwenye maisha ya watu ndio aina inatutambulisha kwamba inatujulisha aina ya roho iliyoko ndani yao.
Yes.
Na hapa nyuma naona taondoka.
Nataka mseme amen.
Unajua tibua yaliyomo humu ndani. Kuna mtu anasema yes.
Yes.
Nikihubiri wenyewe anasema yes papa, yes.
Oh yes papa.
Ukiniambia yes, I will understand yes, yes. Hallelujah.
Amen.
Ngaba nasema niendelee, niendelee.
Endelea baba.
Niendelee.
Ndio.
Roho ya dunia inawazuia watu kuyafanya mapenzi ya Mungu akiwa hapa duniani. Sema roho ya dunia inazuia watu kuyafanya mapenzi ya Mungu hapa duniani.
Roho ya dunia inazuia watu kuyafanya mapenzi ya Mungu Hapa duniani.
Kumbuka sisi hatukuja hapa duniani kuendeshwa na roho ya dunia, bali tulikuja hapa duniani tuendeshwe na roho ya mbinguni ama roho wa Bwana, ili tuyatimize mapenzi ya Mungu tukiwa hapa duniani.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho ya dunia inawafanya watu, inawasaulisha watu walikotoka. Sema inawasaulisha watu walikotoka.
Inawasaulisha watu walipotoka.
Sema inawasaulisha watu walikotoka.
Inawasahaulisha watu walikotoka.
Kazi ya roho ya dunia ni kukusaulisha ulikotoka. Imewasaulisha kuwa watu wametoka mbinguni. Badala yake watu wanafikiri kwao ni hapa duniani.
Yes.
Kwa hiyo kazi ya roho ya dunia imewasaulisha watu wamewekeza duniani badala ya kuwekeza wapi? Mbinguni. I don't know kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Roho ya dunia imewafanya watu kuwekeza duniani badala ya kuwekeza wapi? Mbinguni. Haviliwi kule. Kwa hiyo angalia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho watu hawakifahamu. Kuna watu hawafahamu kuwa nani aliyewahi kufa akaenda na nyumba yake mbinguni?
Hayupo.
Nani aliyewahi kufa akaenda na magari yake? Nani aliyekufa akaenda na shule zake?
Hayupo.
Nani aliyekufa akaenda na mshahara wake?
Hayupo.
Nani aliyekufa akaenda na utajiri wake?
Hayupo.
Sasa roho ya dunia inawasaulisha watu kuyafanya mapenzi ya Mungu akiwa hapa duniani.
Oh yes.
Au kwa maana nyingine kuwekeza hazina mbinguni.
Yes.
Badala yake wanawekeza wapi? Duniani. Hiyo ni kazi ya roho ya dunia. Na ndio maana nikuambie tu ukweli. Kama unatakiwa kutoa ili kazi ya Mungu iende, maana yake unawekeza wapi? Mbinguni. Unawekeza wapi? Mbinguni. Kama una fedha zako unaogopa kuzitoa, unaogopa kutoa sadaka kusapoti kazi ya Mungu kwa sababu eti nyumba yako haijaisha, hutakwenda na nyumba.
Ukifa utaenda na nyumba.
Oh yes.
Ukifa utakwenda na wanao.
Yes.
Wekeza kwa Bwana.
Amen.
Nasema wekeza kwa Bwana.
Amen.
Roho ya dunia uachie roho katika jina la Yesu.
Amen.
Anaona kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kwa hiyo ukiona watu wanashindwa kuyafanya mapenzi ya Bwana, watu hawamtolei Bwana, watu hawamwabudu Bwana, roho ya dunia kazi yake ni kuwashikilia. Kazi yake ni kuwafanyaje? Ni kuwashikilia. Kwa nini iwashikilie? Ili wayatende mapenzi ya kidunia, wasiyatende mapenzi ya Baba wa mbinguni. Kwa kazi ya roho ya dunia ni kuwanyima watu kuyatenda mapenzi ya Baba wa mbinguni na kuyatenda mapenzi ya kidunia. Kuna mtu ananielewa kitu unachosema?
Amen.
Roho ya dunia iite roho ya utumwa. Sema roho ya utumwa.
Roho ya utumwa.
Sema tena, iite roho ya utumwa.
Roho ya utumwa.
Roho ya dunia kazi yake ni kuwafundisha watu yale ambayo dunia inawakirimia. Roho ya dunia ukiwa nayo, kazi yake kubwa ni kukufundisha mambo ya duniani.